Naam, karibu sana katika sehemu ya Himizo, ikiwa basi ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwezi huu, na nahisi tu kutamkia baraka tunapoanza mwezi huu, nahisi tu kutamkia baraka katika sehemu hii ya Himizo. Na fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya 60 mstari wa 11 na 12. Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa 11 na 12. Biblia inasema hivi, nataka tusome tu pale. Biblia inasema kwamba malango yako, naam, na katika mwezi huu wa Novemba, kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Wazi kwa nini? Sikiza niendelee pale, kwamba usiku na mchana hayatafungwa, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa pamoja na wafalme wao katika maandamano. Sikia pale, pamoja na wafalme wao katika maandamano. Kila ufalme au taifa lisilokutumikia litaangamia, mataifa hayo yatatokomezwa kabisa. Natumai basi unanipata pale vizuri mpendwa msikilizaji, katika kitabu hiki cha Isaya sura yake ikiwa ni ya 60 mstari wake ukiwa ni wa 11 na 12 hadi 12. Wacha niruhusu basi niweze kusoma pale katika tafsiri ya Kiingereza kidogo ili tupate kuelewa vizuri, tupate kupata vizuri. Wacha tusome, tuseme New King James Version. Yasema vipi? Katika lugha ya Kiingereza inaweka hivi: therefore your gates shall be open continually, not once, continually, kuendelea. They shall not be shut day or night, that men may bring to you the wealth of the Gentiles and their kings in possession. In procession, I mean. I love verse 12. For the nation and kingdom which will not serve you shall perish, and those nations shall be utterly ruined. Nikiwa natafakari tu kuhusu kifungu hiki mpendwa msikilizaji, na haswa kuhusiana na mwezi huu vile ambavyo basi umeanza, tunashukuru Mungu. Na hivyo basi katika mwaka mzima kuna, unajua Mungu anasema kwamba kuna watu, unaona, kuna watu men, ukisoma katika sehemu ya 3 ya mstari huu wa 11 anasema kwamba that men may bring. Kuna vitu ambavyo umetamani, umekuwa ukiombea Mungu akapata kutendea. Kuna hali ambayo umemwaminia Mungu sana mwaka mzima, miezi yote 10 imekamilika. Sasa tuko mwezi wa 11 unashindwa, je, mambo vipi? Lakini asubuhi ya leo nahisi kuambia hivi kwamba Mungu ananielekeza pale katika neno hili kwamba kuna watu ambao, watu, nasema watu ambao Mungu amekusudia wawe wa baraka kwako. Mungu amekusudia walete vyote ambavyo amewapa wakupatie wewe. Na ndiposa Biblia inasema kwamba kuanzia leo labda malango yako yalikuwa yamefungwa. Do you know, wakati unapopelekea mtu kitu, kwa mfano nikitoka hapa na kuletea zawadi fulani na nipate naja kwako. Unajua nyakati zile tuseme hamna simu. Kwa hivyo basi nije kwako nipate haupo. Kama vile unatoka kule unakuja unaletea zawadi hapa, Biblia husema hauna namba yangu ya simu. Umetoka umekuja ukapata sipo. Kumaanisha kwamba ukipata sipo hutanipatia kwa sababu namba 1 hujui kule naishi, namba 2 huna namba yangu ya simu, kwa hivyo itabidi unless. Kwa hivyo basi unapoangalia pale kuna watu ambao baraka zao zilikuwepo, kuna watu wametumwa ambao hawana contact zako na walikuwa kuja kubariki, lakini wamepata malango yako yamefungwa. Na ndiposa asubuhi ya leo natangaza kwamba katika mwezi huu malango yako yakapate kuwa wazi, kama vile maandiko yanasema kwamba therefore your gates shall be open continually, kwamba malango yako yatakuwa wazi, si kwa ajili ya adui kukuvamia, kwa ajili ya kupokea baraka, kwa ajili ya kupokea mibaraka. Na baraka zenyewe ni kutoka kwa Mungu, lakini kupitia kwa watu. Ndiposa Biblia inasisitiza pale kwamba that man may bring to you the wealth of the Gentiles. Kuna mali zingine ambazo zimewekwa kwa wale ambao ni wapagani saa zingine, lakini Mungu amekusudia iwe yako. May that be your portion this morning. May that be our portion this month. Kwamba chochote kile Mungu amekusudia kwa ajili yetu tukapate kukipata, tukakipokee, na kinatoka mpaka kwa wafalme. Hey, okay. Not just the Gentiles and their kings in procession. Yaani wanapanga laini kukubariki. Soma katika mstari wa 11 huo, unasoma pale Biblia inasema kwamba malango mchana hayatafungwa, wakuletea utajiri wa mataifa pamoja na wafalme wao katika maandamano. Yaani wanaandamana, wanafuatana, wanapanga foleni Kukuwa baraka kwako. Umekuwa ukilia muda mrefu, mpendwa msikilizaji, umekuwa ukipitia mambo magumu, especially msimu wa corona. Kuna mambo mengi ulipitia. Mchungaji unayenisikiliza, kuna mambo umeyapitia wakati ambapo kuna wengine walisahaulika na washirika wao, wengine wakapitia kipindi kizito, lakini Mungu anakukumbuka asubuhi ya leo. Katika mwezi wa Novemba mambo yanabadilika. Mmoja akasema vindu vichenjanga, kwamba kuna watu ambao Mungu alikusudia na wakanyamazia, lakini basi wakati umewadia. Ulikuwa unajiuliza mbona, mbona, why? Unaona kuna watu, kuna relatives ambao ni wa maana, ambao wanaweza wakakusaidia, lakini they are not sorting you out, wamekutenga, unashindwa. Kuna marafiki tunao ambao basi wanaweza kukusaidia tu katika hali ambayo unapitia, lakini wamenyamazia. Mungu anasema labda walikuwa wamenyamazia kwa nini? Malango yako yalikuwa yamefungwa. Sasa hivi malango yako yanafunguliwa continually, ili wanapokuja wanapata mahala pa kuingia na wanakubariki. Wasikia, wakumbuka ule wimbo, unapozuru wengine, Mungu usinipite, nibariki pia nami. Kwa hiyo basi wakati huu malango yako yamefunguliwa, upate mibaraka katika mwezi huu. Unaposoma katika mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi, na sikiza kwa makini, na yule ambaye basi umeguswa na Mungu kufanya jambo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mahali ama yeyote, sikiza mstari wa 12, ni hatari zaidi. Wasema kwamba for the nation and kingdom which will not serve you shall perish, and those nations shall be utterly ruined. Kwa hivyo basi unapoitwa, ninapoitwa kama Mandala niwe wa baraka kwa mtu fulani na nikatae, maandiko yanasema kwamba kuangamia nako nitaangamia. Kwa nini? Kwa sababu nimekataa kusikia sauti ya Mungu, ila hali malango yamefunguliwa kule ili nizidi kuwa baraka kule, nami nakwamilia, nafanya moyo wangu kuwa mgumu, bila shaka ni kuangamia, nitaangamia. Mungu anisaidie kwamba nisikie sauti yake, na zaidi ya yote nikapate kufuata sauti yake. Nawe pia mpendwa msikilizaji, may this be our portion, kwamba tutatii na kutenda sawia na makusudi ya Mungu. Kila ambacho unahisi ndani mwako, labda kumhusu mchungaji wako, labda kumhusu yule ambaye basi amekuwa muhimu sana kwa maisha yako ya kiroho, labda kwa mzazi wako pia, labda kwa yeyote yule. Maana inaongea mpaka kwa pagani, ni mtu hata labda wewe ambaye hujaokoka. Haya, haujasazwa. Na Biblia inasema vizuri kwamba malango yamefunguka. May that be your portion. Kuna mtu umelia kilio tangia mwezi mwaka uanze, ndio mwaka umekamilika. Katika mwezi unasema mimi ni kama imeisha. Mwezi huu ambao tupo, wacha baraka za Mungu ziwe juu yako. Wacha Mungu akakupanguze machozi, na bila shaka mambo yanaenda kuwa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Kwa ajili ya muda niruhusu nifikie tu pale, lakini katika yote, katika kitabu cha Isaya sura 60 mstari 11 na 12, may verse 11 be your portion today in Jesus name. Amen. Baba nakushukuru. Naomba kwamba Bwana tusaidie. Malango yetu Baba nakushukuru maana yamefunguliwa. Kwamba Bwana wanadamu wale ambao umekusudia men waje wakawe baraka kwetu. Bwana twakushukuru maana wewe ni mwema. Maana umekisikia kilio chetu na wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba, maana nasi pia wale ambao umekusudia tuwe baraka kwao, hatafanya mioyo yetu kwa migumu bali takubali kutumika nawe. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema, na kwa wale ambao wanasikiza kwenye redio, make sure basi umesubscribe kwenye channel hii, tafuta, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, Victor Mandala Himizo. Hii leo tutaongea kuhusiana na malango kufunguliwa, basi utafuta pale utapata tu ya leo exactly, lakini ukitafuta tu uandike Victor Mandala Himizo alafu andike verse Isaiah in English, Isaiah chapter 60 verse 11 to 12, utapata moja kwa moja, maana wanaweka pale pamoja na kifungu. Kwa hiyo basi Mungu akubariki, andika tu hivyo Victor Mandala Himizo, then chini ya unapo click video hii ukicheza, chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, then kando yake kuna alama ya kengele inaitwa notification bell, click your notification bell ili kila wakati tunapo upload chochote kwenye YouTube ukuwe notified. Na kumbuka pia ukiambiwa sign in, wakati umeclick subscribe, sign in na Gmail account yako. Just weka pale bla bla gmail.com then password yako ili uturuhusu tunapo upload tutume email kwa hiyo Gmail account yako. Mungu akutende wema. Naam. Na kwa yule ambaye anatizama pale, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu hapa chini subscribe, una click tu, then kando yake kuna alama ka notification bell, click your notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na by the way, nikumbushe kwamba unapo sign in na uweke mpaka whatever, click notification bell, inarahisisha kazi kwamba wakati ambapo tuna upload anything kwa YouTube unakuwa notified through your Gmail account. Tunakutumia tu ka email kafupi. Kwenye channel ya Victor Mandala imeuploadiwa topic hii, then link, kumaanisha kwamba hautaenda kwa YouTube kusearch tena, ila Kile kitafanyika ni kwamba unapo ingia kwenye Gmail hii, una click to your link, then inakupeleka moja kwa moja kwenye the latest video ambayo tumeupload. Na vile vile pia nikujuze kwamba unapo subscribe pale pia itakusaidia kwamba wakati ambapo kuna topic ambayo labda ulisikiza tayari, kwa hivyo inakuwa alert mapema, na unaweza pia share the link, forward the email or share the link, copy the link, weka kwenye WhatsApp, Facebook, tuzidi kutiana moyo. Kama kuna mtu anapitia mambo, mtumie tu, tuzidi kwa baraka mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, alafu tuzidi kusemezana zaidi na zaidi. Share, comment chini ya video hii, weka comment kama umebarikiwa, unasema tu amen, nasema nimebarikiwa, itakuwa vyema zaidi. Na vile vile pia like tunapozidi kwa pamoja. God bless you. Ni mie Victor Mandala, nawapenda sana. Shalom. God bless you. Na katika yote yale ambayo tumejifunza, malango yako yamefunguliwa. Kibali cha Bwana kienende nawe, na watu ambao Mungu amekusudia wa baraka kwako, na waita sasa. Wale ambao wafaa kuwa baraka kwetu, na waita sasa wa baraka kwetu kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. It is well with your soul.